Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika makala hii tuweze kufahamu sheria muhimu ambazo zitakufanya basi uishi maisha huru. Yaani inamaanisha kwamba kuna mipango ama tunasema kuna mikakati basi ukiiweka katika maisha yako basi utaweza kuishi maisha huru na utafurahia na kufanya mambo yako kama kawaida tena huku ukiwa unafanikisha mambo yako kwa wakati. Moja, usiwe ni mtu wa kujilinganisha na wengine ili uweze kuishi maisha huru na yenye furaha na yenye amani na upendo. Haitakiwi ujilinganishe wewe na watu wengine, kwa sababu kitendo cha kujilinganisha basi utakuwa ukijiona wewe ni mkosaji alafu wengine wako sahihi, kitu ambacho sio kweli ama tunasema sio sahihi kabisa kuweza kujilinganisha na wengine, kwa sababu utaweza ukajikuta ukikopi ama ukiiga tabia ambazo hazifai, kwa sababu hujaamua kuishi wewe kama wewe, hivyo unaishi kwa kujilinganisha na wengine. Kwa hiyo wengine wanachokifanya basi unaweza ukajikuta hata wewe mwenyewe basi ukikopi ili uweze kuendana nao, kitu ambacho sio sahihi na wala sio kweli. Hivyo kinachotakiwa basi katika maisha haya ya kawaida, ujikubali ama tunasema ujiamini ya kwamba wewe uko sahihi, kwa sababu ukijilinganisha na mwingine basi utahitaji kushindana na utajikuta basi ukijimalizia uhuru wako mwenyewe, kwa sababu hutokubali basi kuwa nyuma, kwa kuwa tayari unakuwa umeshachagua basi kujilinganisha na wengine, kuhakikisha basi unafananisha tabia zako na za wengine, kitu ambacho sio sahihi. Hivyo inatakiwa usiwe mtu wa kujilinganisha na wengine, hivyo utaishi maisha huru, kwa sababu utakuwa na maamuzi yako binafsi ambayo basi yanakuongoza wewe kama wewe na sio maamuzi ambayo yanakuongoza basi ili uweze kufanania na mwingine ama tunasema uweze kulingana na mwingine. Kwani ukijaribu kushindana na wengine basi utajikuta basi hata muda wako ni mchache wa kufanya mambo yako binafsi ya kimaendeleo na kuweza kufanya vitu vikubwa katika jamii. Lakini pia unatakiwa kuwa na mahusiano na mtu mmoja ama tunasema chagua mtu ambaye basi mtapendana pale na mkaishi kwa pamoja na kwa muda mrefu zaidi. Usiwe ni mtu wa kurukaruka ama kutangatanga, kwa sababu unapokuwa na mahusiano mengi basi ni kwamba muda wako pia wa kufanya hata vitu vya msingi unakuwa ni mchache, kwa sababu muda mwingi mahusiano haya yatakufanya kuwa busy zaidi, hasa kwenye upande wa kuyafuatilia ama tunasema kuyahudumia. Utakuwa ni mtu ambaye hata ukipata kipato basi hakiwezi kutulia ama tunasema hakiwezi kufanyia mambo ya msingi juu ya kwamba una mahusiano mengi. Hivyo utatamani kila mmoja basi ambaye uko naye kwenye mahusiano umridhishe ama tunasema umpatie huduma ambayo wewe mwenyewe utaridhika kwamba basi hapa inatoshea, kitu ambacho kitafanya basi fedha yako uweze kuimalizia kwa vitu ambavyo havina msingi. Lakini ukiwa na mahusiano na mtu mmoja basi inakuwa ni rahisi kuweza kupangilia mipango na kuweza kufanya chaguzi sahihi. Je, ni kwamba aidha utamuoa ama utakubaliana naye kuishi katika maisha basi huku bajeti ikiwa imetulia katika hali ya usawa, kwa sababu unapokuwa na mahusiano basi na watu wengi basi bajeti yako inakuwa ni ya kujibana sana ili uweze kuwaridhisha na wengine, lakini kitu ambacho basi hakitakiwi na kikawaida basi utaweza kukosa uhuru binafsi wa kuweza kufanya mambo mengi zaidi. Hivyo ni vizuri basi kuwa na mahusiano na mtu mmoja tu. Lakini pia unashauriwa kutafuta basi mtu mwenye imani sawa na ya kwako. Hii ina maana basi wewe kama ni Muislamu basi kuwa na Muislamu mwenzio, basi wewe kama ni Mkristo basi unakuwa na Mkristo mwenzio. Ingawa sio mbaya kuweza kuchanganya imani tofauti, lakini sheria ya kuishi maisha huru ambayo yatakuwa na ushirikiano na umoja zaidi, basi inatakiwa uchague sawa na upande uliopo, kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo mtatakiwa kushirikiana nanyi kwa pamoja. Sasa kama upande wa imani ama tunasema upande mmoja wa imani basi hauridhii hilo jambo, basi itakuwa ni ngumu wewe kuweza kulifanya jambo hilo na hautokuwa huru kufanya hilo jambo, kwa sababu tayari upande mmoja unakuwa haujabalance ama tunasema upande mmoja unakataa. Lakini mkiwa na imani sawa, basi mnakuwa mnaridhia, kwa sababu imani zenu zinakuwa hazipishani ama tunasema zinakuwa zinaridhia kufanya hilo jambo. Ingawa simaanishi ya kwamba ni vibaya kuwa na mahusiano na mtu mwenye imani nyingine, lakini ili uwe huru katika maisha yako binafsi, basi unashauriwa kuwa na mtu ambaye mtakuwa na imani sawa. Hii pia itawarahisishia hata kuendana katika mazingira haya ya kawaida ya kuendelea kuishi, huku mkifanya mipango tofauti tofauti na kushiriki katika ishu tofauti tofauti. Lakini pia penda kuswali ama kusali pamoja na iwe ni mara kwa mara. Hii itakusaidia sana kuweza kuongeza ulinzi wa kimungu katika maisha yako, na utaishi maisha ambayo ni huru na maisha ambayo yenye uchaguzi sahihi, ama tunasema maisha ambayo yenye msimamo, lakini pia yenye mpangilio sawa na jinsi ambavyo basi inahitajika. Hivyo unashauriwa sana kuwa ni mtu wa kukumbuka kuswali ama kusali ili kuweza kuweka ukaribu wako wewe na Mungu, ili aweze kukulinda katika mambo ambayo unakuwa unayafanya, basi aweze kukusimamia katika mipango yako na katika kila kitu ambacho basi unatamani kukifanya na ukafanikiwe tena, ikiwa kwa urahisi na kwa haraka na kwa wakati ambao majibu yanakuwa ni sahihi kabisa. Hivyo ukiwa ni mtu basi wa imani, hii itakusaidia sana, utaweza kuishi huru kwa sababu tayari Mungu wako anayekulinda basi anayekusimamia anakuwa pamoja na wewe. Lakini mwisho basi unashauriwa kufuatilia historia zenye kukupa moyo. Hizi historia zenye kukupa moyo basi zitakuwa zikikujengea misingi fulani ya kiimani, ama tunasema misingi fulani ambayo utakuwa unaiamini na utakuwa huru, kwa sababu moyoni mwako muda wote amani itatawala na utakuwa ukifanya mambo kwa uhakika ya kwamba jambo hili litakwenda kutimia, kwa sababu kipo chanzo ambacho basi kinakupa moyo, kinakutia nguvu ya wewe kuendelea kupambana na kuendelea kuweka juhudi katika jambo ambalo unakuwa unalifanya. Lakini pia kama wewe ni mpenzi basi wa movie, ama tunasema hizi tamthilia za kuigizwa, basi unaweza ukawa unaangalia hata zile tamthilia ambazo zinakuwa ni za kutisha, ama tunasema tamthilia ambazo zinakuwa ni za kushtua. Ni kwamba hizi zinakusaidia wewe basi kukujenga katika hali ya kujiamini zaidi, kwa sababu unapozoea matukio ambayo yanakuwa ni ya kushtua ama tunasema ya kutisha katika swala zima la movies, kuna kitu kama ujasiri huwa kinaingia ndani yako, kwa sababu ukitaka kuangalia nyuma ulivyokuwa mtoto mdogo, au tuseme tu kwa sababu ya utoto, ama tunasema kuna kipindi fulani ulikuwa ukiangalia movie ambazo zinaweza kutisha huko kipindi cha nyuma, basi unakuta either ulikuwa unaogopa sana hata kukaa peke yako, au tunasema hata kulala peke yako ulikuwa unaogopa sana. Lakini kadri jinsi ambavyo unaendelea kuangalia, unaendelea kuzizoea, kuna uwezo fulani wa kujiamini ambao unaendelea kuongezeka. Sasa hivi pengine unaziangalia hata majira ya usiku na unalala vizuri tu, tofauti na huko nyuma. Kwa hiyo hizi zinakusaidia kukujenga wewe kiimani, unakuwa ni mtu mwenye kujiamini, basi inafikia hatua basi unakuwa hauna uoga. Lakini kwa wakati huo huo basi penda kufuatilia masuala ya kiafya ili kuweza kubaini misingi ya afya na misingi ambayo basi itaweza kusaidia wewe kuimarisha afya yako binafsi na kuiweka katika mstari. Pia kuwa ni mtu ambaye utakuwa ukisoma makala mbalimbali ama tunasema ukifuatilia mambo mengi zaidi, hii itakuwa inakujenga wewe na itakuwa inakuimarisha katika mfumo wa ubongo. Unakuwa ni mtu mwenye kutambua mambo mengi zaidi, lakini pia itakuweka huru kwa sababu kila jambo ambalo ulikuwa unahitaji kulijua basi unakuwa umeshalifahamu, unaweza ukawa na historia nalo. Hivyo kila sehemu ambayo basi utakuwa ukifanya kitu basi unakuwa unafanya kitu kwa uhakika zaidi, kwa sababu tayari hicho kitu unakuwa umeshakijua. Inaweza ikawa ni historia yake ama inaweza ikawa ni namna ya kukifanya hicho kitu. Niseme asante sana, basi tukutane katika makala nyingine, na hii ni Nguna Media. Asante sana.